Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imetoa siku 21 kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha hati kinzani dhidi ya maombi yaliyofunguliwa na mwanasiasa na mwandishi wa habari Saidi Kubenea. Hatua hiyo imefikiwa mbele ya hakimu mkazi Aaron Lyamuya baada ya Makonda kutuma mwakilishi ambaye ni wakili wake Goodchance Reginald. Hakimu Lyamuya ametoa amri hiyo baada ya wakili Reginald kuomba muda wa kujibu maombi akidai ya kwamba mteja wake hakupata wito wa mahakama. Katika nukuu yake amesema kwamba mteja wangu aliniambia kwamba hakupata taarifa yeyote ya wito, ingempendeza tungepata wito ili tuwe na muda wa kujibu. Hata hivyo, ombi hilo lilipingwa na wakili wa Kubenea Hekima Mwasipu akidai ya kuwa hajaiambia mahakama ya kwamba Makonda taarifa ilimfikiaje hadi yeye amekuja mahakamani kumwakilisha. Katika majibu yake, wakili Reginald amesema kwamba mteja wangu alipata hizi habari kupitia vyombo vya habari, akaona si vyema, yeye alikuwa kiongozi wa serikali, akaona ni vyema alete uwakilishi, lakini sio summons, hajapewa. Awali wakili wa serikali mwandamizi Subira Mwalumuli alieleza mahakama hiyo ya kuwa wajibu maombi namba 1 na namba 2 ambaye ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP wanatarajia kuleta mapingamizi ya awali dhidi ya maombi hayo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Machi 25 mwaka huu ambapo wajibu maombi wataleta hoja za mapingamizi yao. Nje ya viwanja vya mahakama tumezungumza na mawakili wa Kubenea. Naitwa Mikandaba.
Bwana Paul Christian Makonda ametuma mwakilishi wake, wakili wake atakayemtetea katika maombi haya, na baadaye kama kutakuwa na kesi bwana huyo ataendelea kumtetea. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba upande wa jamhuri ambao mawakili wamekuja hapa wanamtetea mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka, wameleta pingamizi ambalo sisi tumelipinga kwa sababu halikufuatana na kitu tunaita hati kinzani. Kwa utaratibu wa mashtaka au mashauri mahakamani, ili usikilizwe mahakamani, lazima kwanza uwe umewasilisha hati kinzani. Sasa kama una pingamizi, hiyo hati kinzani sasa ndio inaambatana na nini? Na pingamizi. Sasa leo mawakili wa jamhuri walikuja na pingamizi bila hati kinzani, lakini wameomba pale mahakamani na sisi mahakama imewakubalia. Kesi hii sasa, maombi haya sasa ni kwamba yule wakili wa Makonda amepewa siku 21 kuleta hati kinzani, na mawakili wale wa jamhuri wamepewa muda kwamba leo leo walete hati kinzani yao ikiwa imeambatana na pingamizi lao. Sasa mpaka sasa hivi hiyo hati kinzani na pingamizi havijasajiliwa, inabidi visajiliwe upya ndio watuletee. Ni utaratibu wa kawaida tu, wataleta hiyo hati kinzani pamoja na pingamizi lao hilo, na mahakama hii itatoa amri zinazostahili, yani necessary orders, tarehe 25 mwezi wa 3. Kwa hiyo tutakutana hapa, tutakuwa tumeziona hivyo nani majibu yao na majibu ya Makonda, na mahakama itakuwa imevipokea na itatoa amri nini kifuate. Lakini kwa maelezo ya wakili wa Makonda ni kwamba Makonda alikuwa hajapata summons kwa maelezo yake wakili wake, na kwamba Makonda amepata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba ana madai, kuna madai mahakamani anatakiwa kuja kuyajibu, na yeye ametuma wakili, na amefika yule wakili amelalamika kwamba hajapata hiyo hati ya madai. Sisi tumesema iko mahakamani, na kwa bahati nzuri pale pale mahakamani alikuwepo dalali aliyekabidhiwa kwenda kumpelekea hizo nyaraka, na ameamriwa na mahakama kwamba baada ya shauri wametoka nje pale akabidhiwe, na yeye amepewa siku 21 kujibu. Tunafurahi kwamba Makonda amekuja, basi haki itachukua mkondo wake.